Jay Melody anagusa pande mbili zote.
Nimesema mimi kwa takwimu zangu, kama unanibishia nibishie.
Okay, kwa mimi takwimu zangu Jay Melody anagusa kote kote, kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana.
Jamani, mmesikia Jay Melody?
Yaani anagusa kwenye engo ya mapenzi.
Yaani yule anacheza na melody, anahakikisha inatupeleka peleka.
Lakini pale ukisema kwamba kwenye name, kwenye hii verse anasema cha mtu uliwa na mtu. Uongo.
Si cha mtu kinaliwa nani?
Sasa cha mtu kinaliwa na nani?
Mbona kwa Hakim haijakuwa hivyo?
Sikala mtu, mama yake ni mtu pia.
Kala mama yake.
Kama pale mtu kwamba partner wako kwenye mapenzi ndio mtu, maana yake mtu na, lakini kwa Hakim imekuwa tofauti.
Wewe mama yako huwezi kumwandikisha nani?
Mimi naweza ikibidi.
Sawa.
Wewe swali tukuulize.
Angekuwepo ninge nani?
Ah, usisingizie. Neema unaweza?
Mamangu. Bwana, tuko wengi.
Alafu sasa shida, mama unajua ana kaka zake.
Tuko ana ndugu zake.
Subiri kwanza.
Mama ana kaka zake.
Kuna ile imetrend, kuna mama mmoja iko anakunywa kinywaji iko busy kwenye mtandao, watu wakasema mama yake na Hakim ndo huyu sasa.
Alafu mjomba ni mama.
Yaani mama nitampa, lakini sio 100% of everything sababu I also have kids.
Kuna ex wote. No, yani anakusaidia like, yani yeye sio kwamba ndo anatumia. Ah, ah. Mama naomba 100,000. Anakupa.
Sawa.
Mama aenda shopping.
Neema.
Nimempa dadako juzi, alikuwa na shida, imebidi nimpe ile hela.
Sawa. Tuambie sasa, turudi kwako. Hii sawa, kuna mtu umemdedikeshia ama vipi? Just be honest, yes.
Hiyo sawa.
Tumwambie ni sasa hivi, wewe tuambie. Ni sisi kazi yetu kumwambia. Yaani ukisema tu sisi tunamwambia bwana Golden Neyma anasema sawa, anakupenda.
Kumwambia, tumfikishie ujumbe live. Sawa.
Mwambie ninampenda.
Msimuonee huruma.
Hamna mtu yoyote. Nisije nikajizibia riziki, sijaolewa.
Hey.
Una watoto lakini?
Na watoto watatu, yani I'm a mom of three.
Hii kali. Wow, watatu au mmesema vibaya.
Proudly saying yes, ni mama wa watoto watatu.
How do you maintain?
Mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
13.
Wow. Wa pili?
Mziwanda, sio Mziwanda.
Ambaye ni Mziwanda.
Bado nimefuta.
Futa neno Mziwanda. Mfuta wa pili.
Kufuta tena.
Si kwani wewe sasa hivi kwa umeshamaliza?
Bado endelea, usema mwisho.
Nimemaliza.
Nani kasema?
Nani kasema?
Wewe.
Hamna neno kumaliza.
Na plani bado na plan.
Hakuna kumaliza.
Kwa sasa hivi nimemaliza.
Wow.
Ana miaka 13.
So wa kwanza 13.
Wa kwanza ana miaka 13, wa pili ana miaka 10, miaka 3 na nusu.
Watatu. Kumbe bado unaweza kuongeza.
Kwani?
Si sasa hivi miaka 3 na nusu tayari ndo muda wake.
Na nani kwanza?
So bado sisi tuko pale pale. Hii sawa haina uhusiano wowote na maisha yako ya mahusiano.
Aina.
Ila upo kwenye mahusiano.
Baba yao anajua kwamba unampenda?
Kiukweli baba watoto wangu simchukii.
Hujanijibu swali.
Nampenda, anajua kama nampenda, namjali.
Mjomba, usirudishe swali. Upo kwenye mahusiano? Subiri kwanza, upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Okay, sawa.
Baba ya watoto hao anajua kama watoto wanajua kama unampenda babao?
Wanajua. Wanajua kama nampenda. Na wenyewe yani wanapenda kusikia hivi au kuona kama nampenda baba yao. Unajua huwezi ukamweka mtoto vitu ya kwamba mama na baba wapendani.
Chuki.
Hata kama we have our differences somehow, watoto wangu should never.
Kwani nyinyi mna tofauti na baba watoto?
Ndio maana tukaishi separate ways.
Mnaweza mkaamua tu kwa sababu ya majukumu ya kazi, maamuzi tu.
Maamuzi, si uzungu tu.
Hiyo sio tatizo.
We.
Maamuzi tu.
Maamuzi tu. Wewe inawezekana sasa hivi unapenda kukaa kwa sehemu yenye baridi na yeye anataka kukaa sehemu yenye joto. Mwezi kukaa pamoja.
Hapana, yani tuko pamoja.
Okay.
Sawa, hampo pamoja na yeye yuko kwenye mahusiano. Amesema kabisa sija akajizibia riziki.
Hayuko pamoja na hayupo kwenye mahusiano.
Yes, kasema yeye.
Sipo kwenye mahusiano na siko pamoja na baba watoto wangu na
Na hayuko pamoja. Konde Boy kashaimba.
Jimbo liko wazi.
siko
Jimbo liko wazi.
Harmonize ameimba.
tofauti, ila ni we are best friends na nini, nikiwa na shida yoyote labda ya ushauri nini, we are always there. Mnaweza hata mkatuona tuna hang out sometimes na nini na nini. Kama labda akiamua labda tuseme, yani I'm open to it, akisema anataka kunioa, I'm also open to it. Yani I can like
Hebu angalia kamera, unajua usiangalie sisi kwenye hicho kipengele. Sisi subiri nikueleweshe.
Sijaelewa vizuri hapa.
Mimi narudia.
Nyanda amenichanganya kwanza.
Nyanda amekutaka sasa mimi nakurudisha kwenye reli.
Ehe. Nyanda subiri kidogo.
Nyanda subiri kidogo. Rudi kwenye reli.
Subiri kidogo Nyanda. Ehe.
Anasema yeye na baba yake watoto hawana issue. Wana issue tofauti zao fine. Yeye yuko tayari, yuko open. Ikitokea baba watoto anamhitaji, amuoe.
Hata kama sio yeye, hata kama mtu mwingine.
Hapo sasa sikusikia.
Jamani, si jimbo liko wazi?
Jimbo liko wazi.
Aha, hapo sasa sikusikia. Basi mama aongee mwenyewe.
Jimbo liko wazi.
Ehe.
Yeyote baba watoto ama kwa kuna mwingine.
Ya baba watoto huwa ana show interest ya kufanya hicho. Akichelewa akija mwingine naolewa.
Sasa uzuri director wa hii show
Yuko tayari.
kasema yuko tayari hata sasa hivi.
We.
Anaitwa Nyanda Nyanda.
Za hivyo hamna.
Mtoto fulani wa Kisukuma nyuma na ng'ombe kama 1800 hivi.
We, za hivyo hakuna.
Na Wasukuma na rangi nyeupe.
Kaona rangi hiyo kachanganyikiwa.
No, ya hivyo hamna kwa kweli. Yaani ya hivyo kusema kwa sababu mimi sijui I'm open to it, sijui akija mtu wanaotaka kunioa wako hivi.
Papa.
Lakini sasa mimi napenda no, nataka niwe ni furahi, si ndio?
Ah, kumbe wewe sasa kumbe hauko tayari kuolewa.
I want to be happy, nataka nimpende sana na yeye anipe, yani unajua love
Umpende na yeye kwanza.
Kwani muoaji unamjuaje?
marriage. Muoaji huwezi kumjua mwenzangu, ndio maana sijaolewa. Kuna watu niliwajua waoaji wakachapa mwendo. Huwezi kumjua, hana rangi muoaji. Unaiamini tu mijitu ambao huiamini, kumbe ndio ilikuwa mioaji ikaondoka. Mambo haya jamani, acha kabisa. Basi ndio hivyo.
Okay. Sawa, najua amko sawa na nini, lakini kama nakupa nafasi sasa hivi ya upendeleo, umwambie asante kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja. Mmetengeneza damu nyingi,
Ila tisi.
Ananichimba.
damu ya watoto watatu sio jambo dogo pamoja.
Ndio.
Acha jamaa sawa.
Alafu nafasi nyingine ya upendeleo, umwambie hayo maneno asante, alafu ukiweza ikikupendeza mtaje jina, kamera yako ile pale.
Okay, baba ya watoto wangu, popote ulipo, unaniangalia. Najua upendi mambo haya.
Sasa mbona ungeacha kama hapendi?
No, lakini this is about me. Yani I've been living maisha ya kuangalia mtu ananiambia nini nini for so long.
Ehe.
Sasa mimi nimeamua kuishi kwa kujisikiliza mimi nataka kufanya nini.
Sure.
Asante sana, sijuti kuitwa mama, sijuti kuwa mama. Nimezaa nikiwa na umri mdogo sana. Ndio maana hata watu wengine wanashangaa kusikia na mtoto wa miaka 13.
Watatu.
So I met him when I was still a teenager. Nikaamua kabisa from my heart na kuwa na watoto, sijafosiwa na mtu. Watoto wangu nawapenda sana, ni wazuri. Alafu by the way, watoto wangu nawapenda sana, so thank you so much. Kwanza wanaosema mpenzi hasomeshwi, anasomeshwa. Baba watoto wangu kanisomesha. I have a degree kwa sababu yeye alikuwa
Wow.
Wow.
behind it. So I'm really
Katika wanaume 10 wewe ni mmoja.
Yeye ni mmoja.
Mpigie makofi.
Kwa hiyo inabidi umtaje jina hapo kwa ana deserve ehe.
yes, kwa hiyo kanisome. Okay. Nitamtaja. So mi namwambia tu asante, I will always be there for you whenever you need me. And kwa sababu you are always there for me. Hata yani pamoja na zile ups and downs na nini quarrels, lakini simu hata ya saa 8 usiku he's there.
Okay.
So I'm so thankful. Iwe financially au ushauri au nini, he's always there. I'm thankful. Bwana Geoffrey Nyange Kaburu, makamu mwenyekiti wa Simba wa zamani.
Wow. Piga kelele kwa Simba
So,
Wewe
yake.
wewe.
piga kelele kwa Kibu Dennis. Ah, so umesema jina lake. Nimechanganya.
Kiburi wewe. Aye, basi ndo mzazi mwenzangu sasa.
Umeni surprise unajua.
Why? Unamfahamu?
Sasa nani asimjua?
Yaani tena Simba timu kubwa hiyo jamani.
Yani mshabiki wa Simba asimjua Kaburu nani?
So hivyo na yani namshukuru, nampenda, namjali, yani we are best friends, we are yani whatever.
Okay. Oh, hongera.
Asante.
Hongera. Lazima uwe na watoto wazuri.
Uona? Karangi fulani.
Ulikuwa una haja ya kuacha mziki kulea.
Kulea.
Sio mchezo. Anyway, tuachane na mambo ya familia sasa hivi. Twende.
Basi
Umenifurahisha sana.
Nyanda habari anayo. Nyanda jumbe anayo. Kasikia Nyanda.
Nyanda kasikia.
Ah, sawa.
Nyanda kasikia.
jamani.
Amesisitiza tu kwamba ana ng'ombe 1800.
Sawa.
Kwa mtoto akikubali director.
Bado. Unajua vitu kama hivyo.
Muongee kwanza.
Niseme kwanza hata mi baba watoto wangu kabla ya kuniwin mimi alianza kwanza na advertise. Picha linaanza, anaomba namba. Nimempa namba, kabla hajanicheki limekuja kwanza salio cha limesoma. Mi sijui imetoka wapi.
Shilingi ngapi?
Kwa mwaka huo, mwaka 2006 huko, laki kwenye simu.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Unaweza ukaiweka kwanza simu pembeni hivi.
Namba tu.
100,000. Yesu wangu. Alafu ndo umepata vocha. Kipindi hicho vocha ni shilingi 500 inatosha mtu laki.
Hakuna vocha ya shilingi 5,000. Yaani vocha 5,000 hakuna.
Hamna kipindi kile.
Mchezo sasa sio unaniambia tu una ng'ombe 1800.
Alafu uone.
Sasa mimi zinanisaidia nini ng'ombe zako 1800?
Kwa hiyo anataka ng'ombe.
Anza kwanza katika ng'ombe 1800.
Toa watatu wa maziwa nyumbani.
Watatu.
Kumbe wanaume huwa tunafeli hapo eh.
Nipe hata ng'ombe 50, wewe 1800 wote hao unashindwa ile ya mazungumzo mimi na wewe. Hebu chukua kwanza 50 hapo, weka hapo.
Sasa mwambie Nyanda, mwambie toa ng'ombe
Nyanda
Tuzungumze.
50 kwanza waje kwanza nyumbani tu ya mazungumzo.
Alafu kwenye mazungumzo kuna mawili.
Ndio hapana.
Bali ila 50 ushanipa. Iko hivyo.
Safi sana Neyma. Tumefurahi kuwa na wewe. Sasa hivi unajishughulisha na nini? Mbali na umekuwa kwenye mziki na umefanya mziki bado, karaoke umesimamia, na ingawa unafanya shughuli nyingine tofauti na mziki inawezekana au sijui. Sasa hivi unajishughulisha na nini hasa?
Sasa hivi mimi najishughulisha na nimeajiriwa kwenye kampuni ya mbolea inaitwa ETG, Export Trading Group.
Okay. Okay.
Kama ni madam, my dear. Sijui niseme cheo changu nisiseme, lakini
Kiseme.
Wewe kama uko free kusema sema. Kama si ruhusa kusema it's okay.
Nahisi nisiseme nafikiri.
Sawa, sawa.
Mi ni branch support manager.
Okay.
Wa branch kama yani na support branch 10 za Southern Highlands. Ndio maana sasa hivi sipo sana Dar es Salaam.
Okay.
Ko Mbeya, sijui Tunduma, Njombe, Makambako, nini branch support.
Okay.
Tunauza mbolea. Na pia ningependa kuambia vijana hata ambao wapo mijini huku, yani wanahangaika, wanabanana, yani havieleweki, hazipai. Mbona kilimo kinalipa?
Kwa hiyo natuambia sina akili tuje tulime.
Yani nikwambie, ngoja. Kilimo kinalipa. We huna mtaji, huna nini, huna nini. Mama mheshimiwa, Mama Samia Suluhu ametoa budget kwa ajili ya vijana na kabisa na ardhi imetolewa. Unaweza kupata eka 10, anakusupport kila kitu.
Okay.
Unalima anything you want. After every like 3-4 months unavuna, unauza, masoko yapo. Unakuja mjini unarekodi, unafanya promo mwenyewe. Sasa wewe umekaa ufanye chochote. Unakuja kwangu na kuelekeza kabisa mbolea gani utumie kupandia, kukuzia, nini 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 nini, kilimo biashara.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba mimi na kipaji lakini nimeamua niachane na mambo ya ufundi seremala, niamue nifanye muziki. So muziki utanitoa.
Afanye muziki. Kumbe pia kuna vingine vya kufanya, hutakiwi kuacha kitu, ni bora ufanye kwanza alafu uone mwisho wake.
Wanakosea sana. Hutaki, yes.
Okay.
Unaweza ukaacha ukiona sasa hichi ninachokifanya kimekaa vizuri.
Kimelipa.
Unajua muziki wenyewe hata ulivyo wa Tanzania, unapata kwanza jina kubwa ndo baadaye unapata nini? Pesa.
Pesa, okay.
Yaani unaweza ukahangaika, huna jina, hela huna, unaacha mambo mengine, unasema wewe unaimba utasanda, utaacha. Kwa mimi na washauri tuungane na serikali. Vijana wapo jobless wengi sana.
Sure.
Wamesoma, wengine hawajasoma, lakini serikali mbona ina support sana vijana.
Okay.
Kwa mimi nipo humo kuendelea ku influence vijana wenzangu.
Okay.
Na wakija kwenye kilimo wanione. I'm there.
Kwa mfano mimi ambaye nataka kulima lakini sina shamba, wewe una mbolea unanisaidiaje?
Una shamba? Mbona hadi ya kukodi hapo? Unakodi tu.
Okay.
Sio lazima uwe unamiliki ardhi. Unaweza ukakodi shilingi 50,000 msimu mzima kwa heka.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Yani it's always possible.
Lakini sio kilimo chetu kile cha matikiti ya kwenye WhatsApp na nani vitunguu vya kwenye WhatsApp kwamba ukipanda kiasi hichi baada ya miezi hii unavuna kiasi hiki.
Ala.
Wewe, wewe.
Wewe, it doesn't come like that. Kwanza inabidi upotee mjini.
Hamnaga straight way siku zote. Lazima kuna ups, kuna down, kuna kona kona.
Yes, alafu hamna kilimo cha kwenye simu.
Okay.
Umeweka vibarua, unapiga simu tayari. Wow, utavuna simu yako.
Sawa. Muziki sasa hivi unauona jinsi ambavyo umekuwa mkubwa sana tofauti na nyinyi ambavyo mlikuwa mnafanya kipindi kile. Unajisikiaje kuona mbegu ambazo mlizipanda nyie, kizazi chenu kimepita na bado muziki unaendelea na sasa hivi vijana wanapata pesa nyingi sana kupitia muziki?
Yani we are very proud kwa sababu hata ukisikiza mziki wa zamani na wa sasa hivi you can notice the difference. Yani sasa hivi vijana waliopo sasa hivi wanafanya nataka niseme kilimo. Wanafanya mziki biashara. Jamani.
Kilimo biashara, sawa.
Kilimo biashara twende.
Nimekuelewa.
Ehe.
Wanafanya mziki biashara. Kwa hiyo anaenda na trend ilipo. Kama ni ya mapiano wanapiga humo humo. Yaani hawakai mule mule kama zamani, yani unakuta ukisikia tu BongoFlava.
Unajua biti inapigwa hivi, yani ndio hiyo nyimbo nyingi unakuta kama nani same style yani. Kwa hiyo sasa hivi they change and that is very good. Hata ukiangalia katika East Africa, mziki wa Tanzania uko vizuri zaidi kuliko wa nchi zingine.
Unapatikana kwenye social media, Instagram, Twitter, Facebook?
Yes. Instagram golden_Neyma.
Neyma.
Ile N E Y M A.
Y. Y M A.
Yes.
Sawa.
Facebook hivyo hivyo Golden Neyma. Twitter hivyo hivyo Golden Neyma.
Sawa.
Clubhouse.
Clubhouse.
Sipo.
Nipe tano.
Kwa hiyo kifupi wewe ni single lady.
I'm a single mom.
Single mom. Okay. Unaweza ukataja namba ya simu?
Siwezi.
Tunataka tukutumie vocha.
Ah, mtanitumia nani huko
DM.
DM.
Eh.
Neyma, tumeongea mengi sana.
Golden.
Tusikie basi acapella yoyote ya your favorite song za karaoke. Any yoyote. Just chorus.
Tukiwa tunaenda mwishoni. Yes.
Eh, acapella yoyote.
Just chorus kidogo tu.
I just want you close, where you can stay forever. You can be sure where we'll only be together. Me, ah, basi bwana I can't.
Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana. Asante sana kwa timu yako ambayo umekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunahitimisha. Tulikuwa na Neyma Washokera, Nay Washokera.
Jina la
Ukipenda vizuri kumwita akafurahi, na kama umeenda kumtembelea akakuongezea mifuko ya mwite Golden Neyma.
Ya mbolea. Ayi.
Na wimbo huu kwa sababu ni miongoni mwa wanawake wapambanaji, akimaliza IK tutakuacha na wimbo unaitwa Napambana kutoka kwa Zuchu kwa ajili yake, na umwendee pia anayempenda.
Anayempenda. Yuko single, like single mom.
Ah, ah.
Ah, kwa yoyote anayempenda.
Eh, lazima kuna vicrush crush labda somehow.
Eh, vicrush crush.
Okay. Ushamaliza tayari mjomba.
Mimi nishamaliza.
Ushaaga.
Nishaaga kabisa, mimi nimekuachia wewe leo.
Mtotowamlali ushaaga. Sawa. The beautiful from Kanyigo, right? Sisi, my sister Timzo. Naomba nirudie vizuri, mimi ni Irene Lawrence Saule, mtoto wa Kagera, Bukoba, Songea. Niko na dada yangu hapa, najivunia dada yangu, the beautiful from Kanyigo, Timzo.
Timzo.
All the way, Kalugira.
Kalugira.
Yes, sina mengi sana, tutane showcase ijayo.